Muda mrefu yeye aliniambia. Jambo jambo. Warahmatullahi wabarakatuh. Leo kwa mara ya kwanza nimefanya ziara hapa katika kukagua jengo letu kama mnavyoliona. Hili ni jengo la Baraza Kuu la BAKWATA katika wilaya yetu ya Arumeru ambalo tunalijenga kwa shughuli muhimu sana, shughuli ya kijamii. Nikisema shughuli ya kijamii, tunalenga kutoa elimu kwa vijana na kwa vijana wetu na kizazi kijacho. Elimu hiyo ni elimu ya dunia pia na elimu ya ahera. Macho yenu nyinyi ni mashahidi kuona tukio kama hili la kipekee ambalo tunalifanya, na mimi leo nashukuru Mungu kuja kukagua, kuona kwa macho yangu, kuona mafundi wanafanya kazi nzito kama hii. Na nikuwashukuru sana mafundi kwa kujitoa na kuonyesha kwamba wako tayari kufanya kazi ndani ya wakati kukamilisha jukumu hili. Ni kwamba leo wanamalizia kama mnavyoona hapo juu, lakini baada ya kumalizia hapo juu, kwa mapenzi ya Mungu tunakusudia kuweka symbol hapa juu. Lakini kwa mapenzi ya Mungu tunakusudia kuweka madirisha na milango. Narudia kusema maneno machache tu kwenu wahisani mbalimbali. Kwanza, kutuunga mkono kwa material kama mnaona hapa chini. Haya material ni mchanga. Hivi tutahitaji ceiling board, lakini pia tutahitaji madirisha. Sisi hatuhitaji hata hela, tunaomba kwa wahisani wajitokeze kwa wingi. Mnapoona cement kama hii, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana tena sana kipekee mama yetu wa SIDO kwa kutimiza ahadi yake, hata kama ni nusu, bado hajafikia malengo yake, lakini ametoa kile alichoahidi ndani ya muda na wakati. Lakini unapoona mafundi wanafanya kazi, wanatakiwa walipwe. Na kazi hii kwenye hili jengo, kufanya kazi yote hapa ilikuwa ina gharimu pesa taslimu shilingi milioni 1. Lakini leo hii nashukuru Mungu tumeshalipa milioni 1 yote. Tunachobaki kudai sisi ni kazi tu. Kwa hiyo naomba wahisani wajitokeze mbalimbali kutuunga mkono. Narudia kusema mkuu wetu wa mkoa wa Arusha Mrisho Khalfan Gamba.